Awaita awaokoe, muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka. Awaokoe, muachane na shetani. Ni wega sudu.
Toa sadaka yako, ukirudi piga makofi mazuri,
Acha waganga, Bwana Yesu awaita awao, alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Ni wega sudu.
piga makofi kabisa.
Wacheni tutii sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo zatuongoza.
Aha, sikia ujumbe.
Tusizivunje sheria za Mungu Baba. Wega sudu. Wanachima babi, Bwana Yesu awaita awaokoe, muachane na ubabi.
Aha,
Awaokoe, muachane na ubabi. Wega sudu.
ongezea makofi mengi. Ndio,
Bwana sitapungukiwa na kitu hata kamwe.
ndio,
Unilaza katika majani mabichi, unilaza katika majani mabichi.
vigaragara, ndio
Ni wega sudu. Yesu Kristo akuita kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe.
ujumbe kutoka mbinguni wameshuka sasa hivi, makerubi kutoka mbinguni.
Ni wega sudu.
Ndio
Sasa ni wakati wa kucheza kucheza. Ha, usiwe na wasiwasi. Kadimwasi huko sasa, mkarifu, twende sasa. Aha.
wewe, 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 twende. Oh, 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 twende. Malaika wa kiungu, makerubi wametumwa. Hizi ni staili za mbinguni, pale mbinguni, staili za huko hizi wametumwa kuleta ujumbe tu. Hey! Naona mbinguni wameleta ujumbe mzito. Unaona sasa, unaona ndio hao. Makofi, makofi, makofi.
Mstari wa kwanza maandiko yanasema hivi: siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni kusali yapata saa 9 alasiri. Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa, alichukuliwa na kuwekwa kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri, kila siku ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia hekaluni. Huyu mtu alipomuona Petero na Yohana wakikaribia kuingia hekaluni, akawaomba apewe sadaka. Wakamkazia macho, kisha Petro akamwambia, tutazame sisi. Hivyo yule mtu akawatazama akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Ndipo Petero akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tembea. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu. Akarukaruka juu kusimama, akaanza kutembea. Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana. Watu wa Pindukiani wanainua mikono. Mupigie Yesu makofi mazuri. Mupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Maandiko yanasema siku moja Petero na Yohana, ilikuwa ni desturi yao kwenda hekaluni kusali masaa ya saa 9 alasiri. Maandiko yanasema siku moja wakaingia kwenye hekalu, na walipokuwa wanakaribia kwenye mlango wa hekalu, kumbe kulikuwa kuna mtu mmoja aliyezaliwa akiwa ni kiwete, Hakuwa na uwezo wa kutembea, na msaada ambao familia ilikuwa ikimsaidia ilikuwa ikimbeba ikimpeleka hekaluni kila wakati ili aombe apewe sadaka. Maandiko yanasema aliwekwa kwenye mlango unaoitwa Mzuri kila wakati ili aombe sadaka kwa watu waliokuwa wakiingia ndani ya hekalu. Siku moja Petero na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni, maandiko mavazi, wengine walimpatia tu vitu ambavyo waliweza kumpatia. Maandiko yanasema Petero na Yohana wakawa wanakaribia kwenye mlango masaa ya saa 9, wameenda kumfanyia Mungu ibada. Walipokuwa wakiingia ndani, yule kiwete akawakazia macho na akanyosha mikono akitarajia apewe kitu kutoka kwao. Petero akamkazia macho akiwa na Yohana wakijawa na upako wa Roho Mtakatifu. Petero akamwambia kiwete, leo kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Leo hatukupatii fedha, maana wamekupatia fedha lakini hazijakuondoa kwenye huu mlango. Wamekupatia mavazi lakini bado naombaomba. Umepewa chakula lakini bado naombaomba. Lakini leo nimebeba kitu zaidi ya fedha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama na utembee. Maandiko yanasema Petero akamshika mkono akiwa na akapata uwezo wa kutembea. Kukonfamu hiyo, maandiko yanasema akaanza kurukaruka. Mtu aliyekuwa hawezi kutembea tangu kuzaliwa kwake, mara amekutana na Petero, amekutana na Yohana, mara anatamkiwa neno, anapata nguvu ya kutembea na hata anaanza kurukaruka. Maandiko yanasema baada ya kupona akaingia hekaluni pamoja na Petero na Yohana akimtukuza Bwana. Na ndio maana nimekuja mahali hapa siku ya leo. Kuna watu, kuna vitu mmetafuta kwa muda mrefu. Kuna watu mko mahali hapa, kuna jambo umetamani muda mrefu, kuna kitu umetaka Mungu akutendee. Nimetumwa na Jehova, nimetumwa na Jehova. Hata mimi Samsoni, kile nilicho nacho ndicho nikupacho leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Leo utapona, leo utabarikiwa, leo utafunguliwa, leo utafunguliwa. Huyu kiwete aliwekwa hekaluni. Una sigara yako unaivuta mahali pasawa, hata kama mahali ulipo uko na bangi lako unalivuta mahali pasawa, hata kama mahali ulipo unakula modoka unaukula mahali pasawa, maana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth anakuita siku ya leo, anatamani akuponye, anatamani akuondolee msiba wako, anatamani aondoe shida zako, anatamani aondoe hiyo matatizo ambayo umepitia. Maandiko yanasema Petero akasema, kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Mimi ninajua kuna watu wengi wamekusaidia. Nimefura, nikaambiwa niache ulevi, na si kwamba nilikuwa nimelewa, lakini kumbe ilikuwa ni uchawi umerushwa kwa maisha yangu. Lakini nilivyokuwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu akaniponya ugonjwa wa ini. Na ndio hizo habari njema nimezileta kwako siku ya leo. Anatamani kwa ajili ya uponyaji wa ndoa, anatamani kwa ajili ya uponyaji wa nafsi yako, anatamani kwa ajili ya uponyaji wa roho yako. Leo kama utakubali kumpokea Bwana Baba, wewe unaponya sana Bwana, tukufananishe na nani wewe Yesu? He Baba yangu,
Na kitu kingine.
uko hapa unasema, mchungaji, nipatanishe na huyu Bwana Yesu. Natamani kuokoka, natamani nimpokee Bwana Yesu ili awe mwokozi wa maisha yangu. Mahali ulipo tu, inua mkono wako juu, unasema natamani niweze kumpokea Bwana Yesu ili awe Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Inua tu mkono wako juu mahali ulipo. Mahali ulipo tu, Yesu anakuona, anakupenda. Inua mikono yako juu. Nataka nikuombee toba sasa. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekubali kuokoka.
Nimekubali kuokoka.
Futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwa kitabu cha wenye dhambi, uniandike kwa kitabu cha uzima.
Leo naokoka na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo naokoka na kupokea Yesu uwe Bwana Mwokozi wa maisha.
Naokoka na kuamini.
Naokoka na kuamini.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri apewe Yesu aliye hai. Nisikilize, umeokoka sasa. Wewe ni mwana wa Mungu. Natamani uwe mwanangu wa kiroho. Yote inawezekana. Najua haushindwi na lolote. Niko mbele zako. Naomba Bwana Yesu, baraka zako zikanifunike leo. Baraka za afya njema, Baraka za amani zikanifunike leo katika jina la Yesu. Sema tena, katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Sema kila roho ya dhambi iliyofunga maisha yangu, kila madhabahu ya kishetani iliyofunga maisha yangu ili nisibarikiwe, ili nisifanikiwe, hiyo madhabahu ivunjike leo. Madhabahu ya umaskini, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu ivunjike leo katika jina la Yesu. Sema kila laana, laana za wachawi, laana za mababu, hizo laana ninazifuta kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo, kila uchawi uliofanyika kinyume cha maisha yangu, huo uchawi usambaratike leo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, kataa, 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 kataa magonjwa, vifungo, laana zote, kataa kile kitu ambacho kimefunga maisha yako. Unasema nataka kwenye uwanja huu nipate ukombozi, nipone, nibarikiwe. Kataa hiyo roho ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. So, ninakuomba leo ukanibariki, ukaniguse tena. Sema ni mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Inua mikono yako straight sasa. Inua mikono yako straight. Inua mikono yako straight mahali ulipo. Kama kuna jambo lolote unatamani Mungu akukomboe, unatamani kufunguliwa, unatamani kubarikiwa, nikisema moja, sema Yesu niguse tena, utafunguliwa. Inua mikono yako usichoke. Baba, wanao wameinua mikono yao juu, tunaliita jina lako mara saba. Yesu, naomba ukawaponye, ukawabariki na ukawafungue wote. Walio wagonjwa wakapone, waliofungwa wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Nikisema moja, sema Yesu niguse. Mara ya saba utapiga kwa sauti ya juu zaidi na utafunguliwa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Moja, kwa sauti ya juu, moja. Mara ya pili, touch. Mara ya tatu, touch. Mara ya nne, touch. Mara ya tano, touch. Mara ya sita, mara ya saba, touch, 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 fire, touch, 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 touch. Mapepo inachomeka, mapepo inachomeka, ina mikono yako juu, mapepo, hey, come out, come out, come out, come out, toka, uchawi, uchawi inachomeka, laana, chomeka, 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 chomeka. Endelea kuomba, kataa, kataa hiyo magonjwa, kataa vifungo, kataa visirani vyote, fire, fire. Hizo roho ziondoke, hizo roho ziondoke, out. Mapepo inachomeka, mapepo inachomeka. Chawi, wachawi wapindukiani, kama hawataokoka hawataingia Disemba kwa jina la Yesu Kristo. Kama hawataokoka, Mungu atawashambulia, malaika atawashambulia kwa jina la Yesu. Nataka nirudishe sasa yale mateso mliopewa, nairudisha kwenye hawa wachawi. Inua mikono yako juu. Kama unamjua mchawi wako, baada ya haya maombi anza kumchunguza. Okay, njoo hapa mama, sogea hapa, songesha hapa kidogo. Simama hapa. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Kwa jina la Yesu Kristo, mapepo mnamfuatilia akiwa amelala, Mtoke na msimrudie tena. In the name of Jesus. You are free, my daughter. Amina mwanangu, uko huru. Simama. Thank you for your power. Kila roho ya kishetani ikutoke na isikurudie tena. Thank you Jesus. You are free. Simamisha. Unaitwa nani mwanangu? Sofia. Pole. Unakuwa na shida gani? Nini kile kinakusumbua? Kuumwa na mbavu na kichwa. Karibu kila siku ama inakuuma alafu mara nyingine inaacha.
Alafu inaacha mara zingine.
Oh, unasoma kwa darasa la ngapi?
La saba.
Sasa unaenda 8. Ama unaenda junior second 8. Pole. Unasikiaje sasa hii?
Uko sawa.
Uko sawa. Amen. Ubarikiwe. Mbavu na kichwa zimepona saa hii saa hii. Yesu anaweza. Come out. Out. Mwachilie na urudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, come out. Come out. Toka hapo. Toka hapo, rudi kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo. The name of Jesus. The spirit of snake. From now, my daughter, I set you free in the mighty name of Jesus. Uwe huru na usumbuliwe na mapepo tena. In the name of Jesus. You are free. You are free. Piga Yesu makofi mazuri. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Unaona mkimshika hiyo mikono hivyo, anajivunja na hiyo madhabahu. Yaani mumshike miguu kuliko mikono. Ukimshika hivyo, in the name of Jesus, toka, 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 toka na usimrudia tena. Kwa jina la Yesu Kristo na kuweka huru. Panya akija kwako atabaki panya milele. Kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, kuanzia leo nimeweka fimbo kwenye nyumba yako. Nimeweka upanga kwa nyumba yako. Wakija watapigwa. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Sema fire! Fire! Nisikilize, unajua Wakristo tumedharau. Mchawi mmoja akaja nyumbani kwangu na usiku. Mimi nimelala, sijui kuendelea nini. Mimi nikilala, mimi kama mchawi anakuja huwa siamki. Akaja akakutana na malaika wakamshambulia. Alipofika msabaha akaanza kuongea, anasema unamwona ule pasa yule? Mle nyumbani mwake mko na koti liko na nyuki. Mna koti lina nyuki. Ulizwa, kumbe alikuja nyumbani kwangu na usiku, nyuki wakaanza kumuuma. Benyu chivo vona tinyi vo tinyi, wakamrudisha nyumbani. Hata wewe leo ninakupatia dera la nyuki. Ndio. Hata wewe pia ninakupatia koti la nyuki. Koti la nyuki kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako ewe. Mwambie kama huamini usiku njoo kwa anga yangu. Nisikizeni niwaambie, sihatarishi maisha yako. No confused. Nimekuandika hapo. Mtu mwema hataona hayo maandishi.
Lakini mbaya ataona hayo maandishi, atakuja kwako. Wafunguliwe ama wasifunguliwe? Thank you Jesus, wacha wafunguliwe. Ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananijali Bwana wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ameniponya bure bure Yesu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ameniponya bila malipo ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wa uzima wa
Milele,
Yesu ni wa uzima wa
milele, wa uzima wa milele.
Yesu ni wa uzima wa
Wa milele, wa uzima wa milele.
Yesu ni wa uzima wa.
Wa milele, wa uzima wa milele.
Nataka nikufundishe staili moja ya watu waliobarikiwa. Uko tayari? Nikufundishe staili moja. Uko tayari? Utacheza? Sawa, fanya hivi, fanya hivi. 1, 2, 3, 4. Alafu zunguka hapo tu. Zunguka hapo tu. Zunguka hapo tu. Tena tena. 1, 2, 3, 4. Zunguka hapo tu. Haya. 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 Mwambie shetani, nyuma sirudi tena mimi. Nyuma sirudi tena mimi. Naenda mbele. Nyuma sirudi tena mimi. Nyuma sirudi. Nyuma sirudi. Siogopi kilicho nyuma yangu tena. Maana nalindwa na Yesu. Naenda mbele na Yesu. Siogopi tena. Kilicho nyuma yangu hakina uwezo wa kuniangamiza. Siogopi tena. Siogopi tena. Naenda mbele na Yesu mimi. Bwana Yesu anameremeta. Anameremeta, anameremeta. Oh, Bwana Yesu anameremeta.
Nameremeta.
Anameremeta. Wapi vigelegele? Barikiweni Mulungu kusini kamushindago, aliyeshinda mauti anagadima.
Ni Mulungu osika mshindako sina mauti anakadima.
Garichirani Mulungu kusini kamushindago, aliyeshinda mauti anagadima. Tanga tunakuja. Oh, anagadima gosi. Jesu anagadima gosi. You know Jesu anagadima gosi.